Faida ya mtazamaji ambaye ndo anakutazama siku ya kwanza, hebu kidogo tukufahamu kidogo kwa kina. Mwalimu, unafunza wapi, mtokea wapi na kadhalika.
Nafundisha somo la Kiswahili katika shule ya upili ya wavulana ya Kegoye, kaunti ya Vihiga.
Naam.
Naitwa Bwana Masinde John.
Ndio.
Naam.
Masinde ndo jina lako. Hivi ulipenda sana Kiswahili tangu utotoni?
Tangu utotoni nikiwa mdogo sana, hata babangu alikuwa mwalimu mzuri sana wa Kiswahili, nami nikasema lazima nitazamia Kiswahili, na nimezidi kunoa makali sana.
Kwa hivyo ni mzazi ndo alikuchochea sana ama wewe mwenyewe uliamua tu bwana nitakipenda Kiswahili na siku zote nikitukuze?
Ni mimi mwenyewe, nafsi yangu. Naam.
Hivi katika ukiwa kule Kegoye unafunza tuseme kidato cha kwanza hadi cha nne ama labda kidato kipi?
Nafunza kidato cha kwanza na pia nawaandaa watahiniwa mwaka huu. Naam.
Hivi watahiniwa ambao ushawahi waandaa, umeridhika na maandalizi yako wa awali na hata wale ambao unawaandaa kwa sasa?
Nimekuwa nikiwaandaa vizuri sana na wamekuwa wanaandikisha matokeo mema katika mitihani ya KCSE na nina matumaini kwamba hata mwaka huu pia nitawaandaa vizuri sana. Naam.
Grade ipi ambayo unajivunia sana kuisajili katika maandalizi?
Nimekuwa nikisajili grade ya A na hata A ondoa katika somo la Kiswahili.
Naam.
Naam.
Vizuri, ndio maana unapendwa kule sana eh?
Napenda sana Kiswahili.
Karibu sana.
Naam.
Najua watu wengi pia wanaotazama wanapenda sana lugha ya Kiswahili na ndio maana tuko kwenye dawati la lugha. Mwalimu atakuwa anazungumzia masala kadhaa katika kipindi cha leo, nazungumzia sauti za Kiswahili. Lakini mwalimu, haya yote yapo kwenye kapu zima la sarufi. Kwa faida ya yule anayetazama, mwanafunzi yule mtundu ambaye hajawahi jua sarufi ni kitu gani, wewe kama mwalimu wa Kiswahili, mwalimu wa miaka mingapi wa Kiswahili sasa?
Miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Naam.
Kama mwalimu wa miaka 5 wa Kiswahili, unaweza ukamwambia mwanafunzi anayetazama hajawahi jua maana ya sarufi, sarufi ni nini?
Sarufi ni zile sheria ambazo hutawala matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Unapotumia lugha ya Kiswahili lazima uzingatie zile sheria ili uwe na ufasaha wa lugha ile.
Ndio.
Kwa hivyo ni sheria.
Unaposema sheria unamaanisha masala kama yapi?
Sheria inamaanisha unapotumia lazima uzingatie ngeli.
Naam.
Lazima uzingatie mantiki na miundo sahihi ya sentensi.
Aha.
Naam.
Vizuri sana. Na ni wapi, hata kabla tuendelee sana, ni kosa lipi ambalo wanafunzi wengi ulifanya wakati wanapotumia sarufi ama wakati wako pale katika wamepata mitihani yao ama pale darasani mitihani ya migo na kadhalika? Ni kosa gani kubwa ambalo wanafunzi ulifanya tukizingatia sana masala haya ya sarufi?
Wanafunzi wengi huwa na matatizo sana ya ngeli kutokana na mazingira.
Naam.
Lugha ambayo hutumika sana huwa ni lugha ya Sheng, na wanafunzi wale unakuta kwamba wanaigiza yale matumizi ambayo hayafai.
Ndio.
Kwa hivyo wanapojibu mtihani unakuta wanafanya yale makosa mengi sana.
Naam.
Naam.
Kule kutokuwa na ufahamu halisia wa ngeli.
Kutofahamu ngeli. Na tukirejelea hata gwiji Wallah bin Wallah, kuna wakati alisema kwamba asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Kwa hivyo ngeli ni msingi wa lugha ya Kiswahili. Naam.
Kwa hivyo tunazungumzia leo umetuandalia makala spesheli kabisa kuhusu sauti za Kiswahili, Mwalimu Masinde. Tunaanzia wapi basi? Tuanzie.
Leo nadhani sauti ni mojawapo ya mada ambazo hutahiniwa sana katika karatasi ya pili, sehemu ya matumizi ya lugha.
Naam.
Na ukiangalia historia ya utahini wa darasa la KNEC ni kwamba swali kuhusu mada ya sauti halijawahi kukosa kutahiniwa.
Naam.
Na mada hii ya sauti huwakanganya sana watahiniwa wengi ambao hukosa umakinifu na wale ambao huenda hawajajiandaa vizuri kwa mtihani.
Ndio. Naam.
Ni mada ambayo tunastahili kuitilia maanani sana na haijawahi kukosa kutahiniwa.
Sana, ndio.
Ndio maana nikasema ni heri tuzamie hii mada sana kama njia ya kuimarisha karatasi ya pili.
Naam.
Naam.
Kuna mgusano na mwingiliano sana wa masala ya sauti katika lugha ya Kiswahili.
Sauti katika lugha ya Kiswahili ni muhimu sana Unapata kwamba ni msingi, na tukirejelea hata vipashio vya lugha, vipashio vinne, utapata kwamba sauti ni kipashio kidogo zaidi na cha kimsingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kianzia sauti uelekee silabi, kisha maneno, alafu kipashio kikubwa zaidi ambacho ni sentensi.
Ndio.
Naam.
Hebu tupe mifano ya sauti katika lugha ya Kiswahili na vile vile sarufi.
Sauti kwa mfano, kuna aina mbili kuu za sauti.
Ndio.
Kuna irabu na konsonanti.
Naam. Aha.
Kwa hivyo tukiangazia masuala ya irabu kwanza, ukiangalia irabu katika lugha ya Kiswahili kuna irabu 5, lakini konsonanti ni nyingi, ni karibu 25.
Naam.
Na nadhani kwanza kabisa kwamba huenda ningeeleza maana ya sauti kwa manufaa ya mtazamaji.
Naam. Haya basi tuendelee.
Naam. Sauti ni mlio unaotokana na mgusano au mkaribiano wa ala za sauti zilizoko kinywani.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kimsingi kwa mwanafunzi ambaye ama mtazamaji anafaa kuelewa ni kwamba wakati unatamka sauti kuna ule mgusano wa ala za sauti.
Ndio.
Kwa mfano nilikuwa nimetoa mfano pale wa kwanza wa sauti fa.
Aha.
Sauti hiyo fa utapata kwamba unapoitamka kuna ala mbili.
Kama ilivyo sasa kwenye runinga eh?
Naam, kuna ala mbili ambazo zinakuzana. Ukitamka utagundua kwamba kuna meno ya juu imegusana na mdomo wa chini.
Naam. Naam, ndio
Ndio maana unapata ile sauti inasikika.
nasikika. Naam.
Inamaanisha kwamba zile ala mbili zimekuzana, sauti inasikika.
Naam.
Kwa hivyo ule mlio unasikika. Kisha nikitumia mfano wa sauti kama wa ama ya, utapata kwamba kwa mfano nikitamka wa, utaona kwamba zile ala zinakaribiana tu, lakini hazigusani.
Naam.
Kisha ule mlio unasikika. Kwa hivyo nadhani ile ndiyo maana ya kimsingi ya sauti.
Ndio.
Na vile vile nikasema kwamba kuna aina mbili kuu za sauti. Nikasema kuna irabu na kuna konsonanti.
Naam, konsonanti. Ndio.
Na nikizamia masuala ya irabu, nilikuwa nimesema kwamba irabu ni sauti ambazo hutambua kwa ulaini bila hewa kuzuiliwa.
Ndio.
Na irabu ni tano, ni A, E, I, O na U.
Naam. Naam.
Na ukilinganisha kati ya irabu na konsonanti utagundua kwamba ni rahisi kutamka irabu kuliko konsonanti, kwa sababu hewa haizuiliwi na zile ala za kutamkia.
Naam.
Na kuna wanafunzi ambao huwa na matatizo sana wanapoulizwa kudondoa sifa za irabu.
Ndio.
Na nikaona kwamba mwanafunzi kabla ya kufahamu sifa za irabu anastahili kufahamu vigezo vitatu muhimu vya kuainishia irabu.
Naam.
Na vigezo hivi ni vipengele ambavyo hutusaidia kupata sifa za irabu. Na kila kigezo kimoja lazima kizae
Kingine moja.
sifa moja.
Naam.
Nikaanza vile nianza kuainisha. Kigezo cha kwanza kikawa uinuko wa
Ulimi.
ulimi.
Ndio.
Utapata ulimi
Na kwenda juu kirudi chini.
unakwenda juu kirudi chini. Kwa hivyo mwanafunzi anastahili kuangalia uinuko wa ulimi. Wengine walisema kwamba mwanafunzi anapoingia katika chumba cha mtihani huwa ameiba mtihani, kwa sababu kuna baadhi ya majibu ambayo yanapatikana katika mwili wake. Kwa hiyo nikiangalia uinuko wa ulimi na mchoro nilikuwa nimeweka pale, pia unaweza kuwa muhimu sana kwa mtazamaji.
Ndio.
Kuna jedwali pale la ulimi. Kwa hivyo ulimi unapoelekea juu chini, tukianza na sifa za tukiangalia kigezo cha pili, sehemu ya ulimi ya kutamkia, alafu kuna pia mkao ama umbo la midomo.
Naam.
Kwa hivyo ukirejelea, ukionyesha ule mchoro wa ulimi, utagundua kwamba ni vizuri mwanafunzi afahamu ule hilo jedwali, ulimi unakaaje, ajue unapotamka.
Ndio. Naam.
Nadhani ulimi ni naam, ule mfano hilo ni jedwali niliochora.
Jedwali hili hapa basi kwenye runinga. Mfano tu ulouchora eh? Kama ulikuwa unapata staftahi ama chajio.
Staftahi bila shaka.
Naam.
Naam. Kwa hivyo utagundua kwamba kuna aina mbili za ala, kuna ala sogezi na ala tuli.
Naam.
Na ulimi ni mojawapo wa ala sogezi.
Aha.
Ni ala ambayo husongea songea pia bila kutulia unapotamka sauti.
Aha.
Kwa hivyo tukianza na irabu ya a, sifa ya irabu ya a, tukirejelea kigezo cha uinuko wa ulimi, kila kigezo kina saa sifa moja. Utapata kwamba sauti hii unapotamka ulimi huwa chini kinywani.
Chini.
Kwa hivyo mwanafunzi ama mtahiniwa anastahili kusema irabu ya chini, kwa sababu siri ya kupita karatasi ya pili ni kutumia maneno machache iwezekanavyo unapoandika majibu. Usiandike mengi, kwa sababu unapoandika sana unaongeza makosa ya kisarufi.
Ndio.
Kwa hivyo unaposema irabu ya chini, huu ulimi utakuwa umeelekea chini kinywani.
Naam.
Ile ni uinuko wa ulimi.
Ndio.
Tukirejelea kigezo cha pili ambacho ni sehemu ya ulimi ya kutamkia.
Naam.
Irabu hii ukiangalia kwenye jedwali, irabu hii inapotamkwa ulimi huwa katikati kinywani.
Naam.
Katikati. Kwa hivyo anasema tu irabu ya kati.
Ya kati.
Kisha tukiangalia umbo la mdomo, unaangalia mdomo wako unachukua umbo gani unapotamka ile sauti.
Naam.
Na kwa sababu ni vigumu binadamu kujiangalia, ni utaangalia jirani.
Kweli.
Unapotamka kwa mfano sauti a, na ukitamka a, utaona kwamba mdomo umetandazika badala ya kuunda ule mviringo.
Naam.
Kwa hivyo tutafupisha jibu letu tuseme ni irabu viringo, irabu tandazwa, samahani.
Irabu tandazwa.
Tandazwa, kwa sababu unapotamka a utakuta kwamba ule mdomo umetandazika, si mviringo.
Aha. Sasa ipo tofauti gani ya a na a?
A na
A.
nadhani tofauti inatokana tu na matamshi.
Kwa hivyo ni matamshi tu.
Ni matamshi tu. Ni matamshi tu.
Lakini sehemu ya ulimi kutamkia itasalia kuwa ile ile.
Itasalia ile ile tu. Kuna tofauti.
Naam.
Ni matamshi tu.
Naam, vizuri.
Naam. Kwa hivyo unapotamka a, a bado utapata sehemu ni ile ile tu. Kwa hivyo utapata kwamba mdomo ukiangalia si mviringo, umetandazika.
Naam.
Kwa hivyo ni irabu tandazwa.
Irabu tandazwa.
Tukielekea sifa za irabu ambayo inafuatia irabu e, tukirejea tukiangalia tu ule mchoro wa ulimi, utakuta kwamba tukiangalia kigezo cha uinuko wa ulimi, irabu hii ulimi huwa wapi?
Naam.
Kinywani. Tukiangalia uinuko wa ulimi tukirejelea ule mchoro ambao tulikuwa tumechora,
Uko katikati ama uko wastani ulimi?
unaweza sema katikati ama wastani, kwa sababu kati ni sawa na wastani.
Naam.
Kwa hivyo pia unaweza sema irabu ya wastani pia ni sawa.
Naam, naam. Ndio.
Kwa hivyo utapata ulimi huko
Katikati ya kinywa.
utakuwa unacheza katikati ya kinywa.
Naam.
Kisha ukiangalia sehemu ya ulimi ya kutamkia, unapotamka irabu e, utakuta kwamba ulimi unaelekea mbele kinywani badala ya kurejea nyuma, unaelekea mbele, unaelekea mbele.
Naam. Ndio. Mbele. Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ni irabu ya mbele, kwa sababu unapotamka ulimi unaelekea mbele, sema e, unaelekea mbele.
Mbele.
Kwa hivyo sifa yake ya pili ni irabu ya mbele. Nakumbuka tulisema kwamba kila kigezo kinazaa sifa moja.
Ndio.
Vigezo ni vitatu, tunatarajia sifa tatu kwa kila sauti. Kwa hivyo tukiangalia umbo la mdomo, tutagundua kwamba unapotamka sauti hii e, vile vile utagundua kwamba mdomo si mviringo,
Naam. Tandazi.
umetandazika.
Ndio.
Kwa hivyo ni irabu tandazwa.
Tandazwa, naam.
Kisha tukaangalia pia irabu o, sifa ya irabu o. Utagundua kwamba unapotamka irabu o, utaona kwamba ukirejelea kigezo cha uinuko wa ulimi, utakuta kwamba ulimi utakuwa umeinuka na kuelekea juu kinywani.
Oh. Aha.
Unaona, ulimi utakuwa umeelekea juu kinywani. Kwa hivyo sifa ya kwanza tutasema irabu ya juu.
Aha.
Kisha ukirejelea sehemu ya ulimi ya kutamkia, irabu hii hutamkiwa sehemu gani? Unapotamka irabu o, utagundua kwamba ulimi unarejea nyuma kinywani, hauelekei mbele, unarejea nyuma.
Naam.
Kwa hivyo ni irabu ya Irabu ya nyuma. Hiyo ni sifa yake ya pili. Kisha tukiangalia kigezo cha umbo la mdomo, unapotamka o, utagundua kwamba kuna umbo la mviringo kwenye mdomo wako.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tunafupisha jibu, tunasema irabu viringwa, kwa sababu tulisema kwamba mwanafunzi aepuke kutumia maneno mengi, atumie maneno machache sana anapojibu swali.
Ndio. Kwa hivyo irabu viringwa ndo sifa za o. Wakati unapotamka o, we unajua kwamba kuna kwenye kinywa chako kile ni kama kimekuwa mviringo,
Ni kama kuna mviringo pale,
basi sifa ile inakuwa ni irabu viringwa.
irabu viringwa.
Kwa hivyo inakwenda hivyo, yani ni kama vile ulimi unavyokwenda kinywani, basi ndo sifa za ile irabu.
Kwa sifa
Ulimi ukikwenda juu, basi inakuwa ni irabu ya juu.
inakuwa irabu ya juu,
Unapo kama vile kukitanua kinywa kidogo, basi inakuwa ni irabu tandazika.
tandazika, safi. Kweli.
Unaporudisha ulimi kidogo ndani ya kinywa, inakuwa ni irabu ya nyuma, kwa sababu ulimi ni kama unarudi.
Irabu ya nyuma, unarudi nyuma kinywani. Naam,
Kwa hiyo mwanafunzi anafaa kufahamu tu kule kusonga kwa ulimi kinywani, kama vile ulimi unakuja nje karibu na kinywa, unaelekea mbele, nyuma, unaenda juu, chini.
kusonga kwa ulimi, unaelekea mbele, unarejea nyuma, unaenda juu, wastani chini. Kwa hivyo kuna tu viungo viwili ambavyo ni muhimu sana katika kutamka irabu, ulimi na midomo.
Naam.
Ashike tu viungo viwili, ulimi na midomo.
Ulimi.
Angalia ulimi unaelekea wapi na mdomo unachukua umbo gani?
Naam. Ukoje gani? Naam.
Kama ni umbo la mviringo ama ni umbo ambalo limetandazika. Atoka amepata sifa za irabu.
Aha. Hivi katika mtihani kuna swali kama gani ambalo linaweza likaulizwa kwa faida ya mwanafunzi anayetazama, Mwalimu Masinde? Ni swali kama gani kwa mfano ambalo linaweza likaulizwa ama likatahiniwa ambalo mwanafunzi hatahitajika kufikiria na kuwaza sana, atacheza na ulimi wake kinywani na umbo la kinywa chake?
Mara nyingi maswali yanahusu sifa za sauti, na mwanafunzi akishika tu vigezo vya kuainisha irabu atakuwa amepata, amejua njia jinsi ya kupata zile sifa za sauti zote zile.
Naam.
Kwa hivyo afahamu tu vigezo.
Aha.
Mara nyingi atakuuliza sifa za sauti.
Naam.
Kama si sifa ukuuliza labda, na kama ni zile sifa utakuwa unaeleza kutumia vigezo hivi vyote ukirejelea ulimi na mdomo.
Naam.
Mara nyingi ni sifa za hizi sauti.
Aha. Aha.
Ashike tu vigezo vitatu ambavyo vitamsaidia kuainisha zile irabu.
Aha.
Akijua itakuwa rahisi sana kwake.
Ndio. Haya. Kwa hivyo tumemaliza sifa za irabu o.
Irabu o tumemaliza, kisha tuelekee irabu u.
Naam. U. Aha.
Kwa hivyo tukianza na kigezo cha uinuko wa ulimi, utakuta kwamba ulimi unapotamka irabu u, ulimi unaelekea
Ndio. U. U. Juu chini. U. Juu.
juu.
Ndio. U. Ulimi upo. Ulimi wangu upo juu. U. Ulimi wangu upo juu.
Unaelekea juu.
Naam.
Naam, ulimi utakuwa unaelekea juu. Haya, utakuta kama ulimi umeelekea juu, kwa hivyo ni irabu ya juu.
Juu. Aha.
Nasema tu irabu ya juu, asema tu irabu ya juu, asitumie maneno mengi.
Aha. Aha.
Kisha tukirejelea sehemu ya ulimi ya kutamkia, tukitamka u, u, utagundua kwamba ulimi unarejea nyuma kinywani.
Aha.
Kwa hivyo ni irabu ya nyuma.
Aha.
Na tumetumia ulimi kupata majibu mawili, sifa mbili.
Naam.
Kisha tukirejelea sasa umbo la mdomo, unaangalia kama unaweza ukaangalia umbo wewe ukitamka, labda ni rahisi kuangalia umbo la jirani, lakini kujiangalia ni vigumu wakati mwingine.
Naam. Ndio. Aha. Lakini katika mtihani itakuwa ni vigumu, ama unaweza ukaangalia anavyotamka wewe mwenyewe utaanza
Unaweza tamka na unaweza jua tu, hata wewe mwenyewe ukitamka unaweza jua tu kama ni mviringo.
wewe mwenyewe. Naam, kabisa.
Sema tu o, utajua kwamba kuna umbo la mviringo pale. Kwa hivyo sema tu kwa ufupi kwamba irabu viringwa, kuepuka mambo mengi.
Irabu viringwa. Na umesema kila lile ambalo mwanafunzi pia anafaa kulitilia mkazo sana ni kwamba wakati yupo katika darasa la mtihani Yeye mwenyewe anafaa kujua kwamba ulimi wangu na umbo la mdomo wangu unaweza ukanisaidia kupata sifa za irabu fulani.
Naam. Na mdomo kupata sifa za bila shaka. Naam. Wakati mwingine wanasema kwamba ukielekea katika chumba cha mtihani ni kama umeiba mtihani we mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu za mwili ambazo zinakusaidia kupata majibu.
Vizuri sana. Saidia naam, vizuri sana.
Naam, huhitaji kuibiwa mtihani. Naam, kisha nadhani tunaweza tukaangalia konsonanti, na nafahamu kwamba konsonanti ni nyingi.
Konsonanti. Naam, naam. Naam.
Na konsonanti lazima kwanza nitaanza kwa kuelezea, kutoa fasili ya konsonanti kwa manufaa ya mtazamaji.
Naam. Naam.
Konsonanti ni nini? Konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa ile sauti hubanwa ama huzuiliwa na ala za sauti. Na kwa mfano sauti, kwa mfano
Naam.
unapotamka utakuta kwamba hiyo hewa inazuiliwa, haitoki tu kwa urahisi. Ukitamka sauti kwa mfano, utagundua kwamba vile vile ile hewa inazuiliwa.
Unaizuia hewa. Ndio.
Kwa hivyo tofauti, nadhani tofauti kuu kati ya irabu na konsonanti ni jinsi hewa huzuiliwa. Irabu inapotamkwa hewa haizuiliwi, ilhali konsonanti hewa inazuiliwa.
Naam. Hewa inazuiliwa.
Kwa hiyo unatumia kigezo cha jinsi hewa huzuiliwa kutofautisha kati ya irabu na konsonanti. Na utapata kwamba ni rahisi kutamka irabu kuliko konsonanti, kwa sababu irabu hewa haizuiliwi na konsonanti hewa inazuiliwa na zile ala za kutamkia sauti.
Naam. Inazuiliwa.
Kwa mfano nikisema, utapata kwamba kuna meno ya juu na mdomo wa chini inazuia ile sauti.
Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu sana mwanafunzi kufahamu ile dhana ya konsonanti.
Naam.
Na katika lugha ya Kiswahili pia ni vizuri tuwe wabunifu, tusiwe tukitumia tu lugha ya Kimombo. Ndio maana nilikuwa nimeandaa pia wimbo wa sauti ama herufi za abjadi ama kialfabeti, kwamba nadhani badala ya kusema tu A B C D, nimeutunga mwenyewe
Naam. Naam. Wimbo umeutunga mwenyewe. Badala ya kwa hivyo katika pia makuzi ya lugha ya Kiswahili lazima tukumbatie sana pia kuzitamka hizi konsonanti kwa lugha ya Kiswahili, sio A B C D.
kwa lugha ya Kiswahili, sio A B C D. Nikasema mtindo bora ni mzuri tuseme, tutumie wetu, tuseme
Abachada hivyo kuendelea.
abajada.
Sasa hivi ukautunga wimbo upo.
Nikautunga wimbo, nadhani upo
Haya basi, tayari tumsaidie mwanafunzi ama tusubiri kidogo?
sasa hivi tunaweza nikaimba sasa hivi.
Haya basi, haya basi.
Kwa hivyo tunaweza tukasema wimbo wa abajada, nasema abajada efagaha ijakala mana opara sata ubawa yaza. Abajada efagaha ijakala mana opara sata ubawa yaza. Na inakuwa rahisi sana kwa mwanafunzi.
Inakuwa rahisi sana kwa mwanafunzi ikiwa ataushika ule wimbo, alafu pia japo kwa utani, yani wale wanafunzi wa kaunti ya Kakamega pale pa opara pale pangeva sana, sababu wangemkumbuka gavana wao tu wakitule na opara.
Atakumbuka gavana, bila shaka atakumbuka tu gavana wao, gavana ambaye ni mchapakazi sana.
Naam, naam, naam. Lakini huwa kuna ugumu gani ama kuna urahisi upi mwanafunzi kufahamu huu wimbo ili akazoea kuutumia? Sababu najua kwa wanafunzi wako wa Kegoe huenda sasa mambo kwao nyerezi, mambo kwao rahisi, mepesi sana.
Naam, mambo kwao ni mepesi sana. Nadhani wakizoea kutunga nyimbo za Kiswahili kutokana na ubunifu, wanabadili mtazamo wao. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana mtazamo hasi kuhusu somo la Kiswahili. Wanapozoea kutunga nyimbo, badala ya kusoma ni kama wanaimba lugha ya Kiswahili.
Naam.
Wanapenda somo, wanakuwa na mtazamo ambao ni chanya. Na utakuta kwamba pia matokeo bila shaka yataimarika. Naam.
Naona pia dakika zetu zinasonga kwa kasi mwalimu, sijui nikupe nafasi tu kidogo tupitie ili tusikose kufanya mengi ambayo ulioyaandaa labda baada ya wimbo ule, lakini nitakuomba kwa sababu labda najua kuna mwanafunzi alikuwa mahali amezembea kidogo hajaupata wimbo tena, nakuomba Kwa mara nyingine tena tafadhali, alafu sasa tutakwenda kwenye zile konsonanti zenye herufi mbili mbili.
Nirudie zile, naam, unaweza ukauweka kwenye ukumbi angalau pia utazame.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa mfano nilikuwa nimesema ule wimbo, nilisema ataimba tu polepole, seme abajada efagaha ijakala mana opara sata ubawa ya za.
Naam. Za nadhani mimi pia nimeshika pale.
Sivyo tu umeshika, unaweza ukajaribu.
Over wa ya za pale mwisho nadhani.
Umeshika, kumaanisha kwamba hao wanafunzi wakizidi kufanya mazoezi watashika na wataimarika sana.
Naam, vizuri vizuri sana.
Kisha labda tuelekee konsonanti zenye herufi mbili.
Naam.
Niliamua kuandaa konsonanti zenye herufi mbili kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao wafahamu kwamba kuna konsonanti ambazo zimeundwa kwa herufi mbili. Wanafikiria kwamba konsonanti lazima iwe herufi moja.
Moja moja.
Na konsonanti ya kwanza nikaandaa ikawa ni ile ya kwanza ni cha, katika lugha ya Kiswahili ina herufi mbili.
Naam. Naam.
Ile ambayo inafuatia nikaongeza ile ya sh, vile vile pia ni herufi mbili.
Mbili. Naam.
Kisha nikaongeza pia ile d, herufi mbili. Alafu pia kuna d, herufi mbili.
Naam.
Kisha kuna nya, herufi mbili. Kisha kuna nya, vile vile ni herufi mbili.
Hivi ikiwa mwelekezi wetu Hiran Mugaisi atasalia kwenye runinga pale kidogo, kwa sababu pia kuna wanafunzi wengine ambao hushika mambo sana kwa kutazama. Sasa hebu tupitie kama ulivyozipanga pale kwenye runinga, tuanzie juu ile sasa ndo ukiangalia kwenye runinga yako sasa pale.
Naam, kwa hivyo utaanza ya kwanza, ile sauti utapata kwamba imeundwa kwa herufi mbili, lakini ni sauti moja, inahesabika kama konsonanti moja.
Naam. Herufi mbili. Naam. Moja. Aha.
Konsonanti moja tu, si konsonanti mbili.
Ila tu ina sauti, ina herufi mbili lakini sauti yake ni moja.
Ina herufi mbili lakini ni moja.
Ehe.
Kwa hivyo mwanafunzi anapoambiwa aonyeshe mfumo wa sauti katika neno fulani, kuna wale ambao wanachanganyikiwa, wanasema KK, na hiyo ni K moja tu.
Naam. Naam. Aha. Aha.
Useme KK, hiyo ni K.
Aha.
Vile vile ukielekea sh, vile vile sh,
Sasa ile ya pili ndo sh. Hebu tuanze juu alafu tutiririke tu hadi 7.
kuna cha, kuna sh, kuna g, kuna d, kuna t, kuna nya na kuna nya.
Cha. Aha.
Ni saba.
Aha, vizuri.
Sauti hizi, konsonanti hizi lazima mwanafunzi awe makini sana, kwa sababu huchukuliwa kama konsonanti moja, japo ya kuwa na herufi, konsonanti ni moja.
Aha. Moja. Herufi ni mbili lakini konsonanti moja. Aha.
Kwa mfano nikatoa mfano mmoja wa, kuna maneno mawili nilikuwa nimetoa mfano pale, neno shule.
Vizuri. Naam.
Kwa mfano unaweza kuweka mfano pale wa neno yale maneno, kuna maneno nimetoa pale, kuna mfano neno shule.
Naam.
Utakuta kwamba hili neno shule ukisema onyesha, kwa mfano swali, onyesha mfumo wa sauti katika neno hili. Haya, utakuta kwamba silabi ni mapigo ya sauti.
Naam.
Utasema shu le.
Aha.
Kisha ukitenganisha, ndani pale chini nilikuwa nimetenganisha, kuna maneno pale nimeandika pale chini.
Sh. Na le. Naam.
Kuna shu alafu kuna le.
Naam. Le.
Kwa hivyo unapoonyesha mfumo wa sauti itakuwa tu K I katika silabi ya kwanza.
Naam.
Kisha silabi ya pili itakuwa vile vile K I. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao watafikiria kwamba hizi ni konsonanti mbili, waseme K K I, watakosa alama. Kwa hivyo anafaa kuwa makini sana anaporejelea
Aha. Kwa hivyo mwanafunzi anavyoonyesha mfumo wa sauti katika maneno hayo, kwa mfano shu na le.
le, naam, atenganishe hivyo, kisha aonyeshe konsonanti ni ngapi katika kila silabi na irabu ni ngapi.
Kwa hivyo anafaa kutenganisha tu hivyo na atakuwa Naam.
Kwa hivyo anapoanza kuonyesha asidhani kwamba sha ni konsonanti mbili, ni konsonanti moja, itachukuliwa ina herufi mbili.
Ila ina herufi mbili. Naam.
Kuna mtego pale na wanafunzi wengi huwa wanachanganyikiwa sana.
Naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo pia mchwa ni vile vile. Kuna m.
Kuna m chwa. Vile vile utaona ile sauti ya kwanza ni mbili na zinachukuliwa kama konsonanti moja.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba ile silabi ya pili tu kuna K K I.
Aha.
Asikosea aseme kwamba kuna konsonanti tatu.
Hivi unavyosema kwa mwanafunzi ambaye hafuatilii wakati unaposema KK,
K inarejelea konsonanti, I inarejelea irabu.
Vizuri, sababu ni swala tata, kwa sababu kuna mwanafunzi mwingine anaweza akaona pale umeandika KK, yeye akawa haelewi tena hizi zinatoka wapi.
Naam. Swala tata sana. Naam. Haelewi.
Kwa hivyo katika, kwa mfano katika shule,
Shule.
shu
Shu ni konsonanti moja.
moja, le,
Alafu shu konsonanti, alafu kuna ile u irabu.
naam, u,
Kwa hivyo ni KI konsonanti irabu.
konsonanti irabu, kuna shu, kuna le, alafu irabu.
Kisha le tena konsonanti irabu.
Kwa hivyo pale atasema kwa lugha yanaelewa ni K I K I.
KI. Nikisema KI ajue tu kwamba ni konsonanti, I ni irabu.
Yani
Itamsaidia kuelewa haraka.
vizuri.
Naam.
Sawa na mchwa.
Na mchwa pia ukitenganisha, kuna wale ambao husema kwamba ile silabi ya pili ina konsonanti tatu, na wanasahau kwamba kuna ile sauti ya kwanza, ile konsonanti ina herufi mbili lakini inachukuliwa kama konsonanti moja.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba konsonanti ni tatu tu na irabu moja.
Ni tatu.
Naam.
Kuna m
M hiyo ni konsonanti pekee, kisha tia kistari, alafu kuna chwa.
konsonanti, alafu kuna cha, chwa,
Kwa hivyo chwa ukiangalia chwa, ukiangalia ile cha k, kisha wa k, sasa ni konsonanti mbili, alafu a irabu, inakuwa irabu.
cha, ndio. Mbili, inakuwa irabu. Kwa hiyo mwanafunzi akaja akaandika K K K, japo kwa kutofautisha K alafu K K I, atakuwa shaweka konsonanti alafu konsonanti atie kistari, alafu pale mwisho ataweka I ikiashiria irabu pale.
Naam. Atie kistari kwa sababu ni anatenganisha silabi. Naam. Inaashiria irabu.
Naam.
Ajue kwamba I inaashiria irabu, K inaashiria konsonanti. Naam.
Vizuri sana. Tuzungumzie sauti guma sasa.
Sauti guna
Ama namuona mwelekezi Mugaisi kabla tu, pole kukuchachawiza. Sasa pale kama Mugaisi alivyoweka kwenye runinga unaweza ukaangalia tu alafu ukamfahamisha mwanafunzi sasa kwa ustaarabu kidogo.
naam. Kwa mfano sasa ukiangalia neno m chua, m chua, utapata kwamba neno hili lina mapigo mawili.
Naam.
M pigo la kwanza, chua pigo la pili.
Naam.
Kwa hivyo tenganisha ile mapigo mawili.
La pili.
Kisha uanze kuonyesha mfumo wa sauti.
Naam.
Pigo la kwanza kuna m konsonanti pekee, tia kistari.
Naam.
Pigo la pili chua, kuna konsonanti mbili na irabu moja.
Naam. Naam.
Konsonanti mbili, irabu moja.
Mbili na irabu moja. Kwa hivyo kama aliweka kwa rangi ya manjano ile m consonant.
Ni konsonanti moja, konsonanti pekee.
Alafu sasa ameweka chwa kwa rangi nyekundu hiyo.
Rangi nyekundu.
Lakini hapo unasema ipo konsonanti na ipo irabu pia.
Hapo kuna konsonanti mbili na irabu moja.
Naam. Naam. Kwa hivyo
Usiseme konsonanti tatu kwa sababu hakuna sauti hiyo. Sauti inachukua Kiswahili ni konsonanti moja, alafu ile wa ni konsonanti nyingine.
naam.
Kwa hivyo konsonanti ni mbili, irabu ni moja.
Kwa hivyo ikiwa utapanga sasa pale kwenye, na sijui kama hapa sasa ni kuna konsonanti mbili tatu hapa.
Konsonanti tatu. Kwa hivyo konsonanti hizi konsonanti zikiwa tatu hivyo tunachukua kama konsonanti mbili kwenye kila silabi.
Zipo tatu na irabu moja. Kwa hivyo kwa hivyo hebu Mugaisi nisaidie pia rangi nyingine kwa cha, hapo hivyo. Sasa kwa cha ile pia niekee kama unaweza ukapata, naam, hapo sasa hivyo, alafu naam.
Naam, alafu ile
Sasa mwalimu ile ya ni konsonanti sio?
sasa kama anaweza tenganisha na kistari ile baada ya mu,
Mugaisi, hebu angalia kama unaweza ukatia kijistari alafu ukatia kijistari baada ya mtu ukatia kijistari, ndo sababu najua kama mimi nilivyokuwa kidogo mtundu, kuelewa kwangu kulikuwa si rahisi sana kama sasa alafu tena akatenganishe hapo
baada ya mu, alafu asitenganishe pale.
hapo asitenganishe, Atenganishe kwa
Naam. Sasa ukiangalia neno likiwa hivi mchwa, ni silabi mbili, ni silabi mbili hizo.
naam, naam. Silabi hizo ni mbili.
Silabi ni mbili.
Naam.
Hiyo ya kwanza ni silabi kivyake.
M ni silabi kivyake.
Ni silabi. Naam.
Naam.
Ile ya pili vile vile chwa ni silabi moja.
Chwa. Naam.
Lakini ukiangalia, ukichukua ile ya kwanza, ukichukua chua, ukiondoa irabu, inaitwa sauti mwambatano.
Naam. Sauti mwambatano. Ile chwa.
Sauti chua inaitwa sauti mwambatano.
Naam.
Kwa sababu sauti mwambatano lazima iwe na konsonanti mbili au tatu kabla ya irabu.
Lakini katika neno mchwa, kama ninakufuatilia vizuri, tuko na konsonanti tatu alafu na irabu moja.
Hiyo ni hapo ni hiyo. Kwa hivyo silabi ya kwanza ile silabi ya kwanza konsonanti ni moja.
Moja ile ya kwanza
Silabi ya pili konsonanti ni mbili, irabu ni moja.
ni mbili.
Naam.
Kwa hivyo kwa
Ni K K K I.
K K K I.
K unatia kistari alafu K K I. Utakuwa umemaliza.
Kwa hivyo hapo niruhusu nilete Kiingereza kidogo tu, Kiingereza kidogo tu.
Naam.
Kwa hivyo kwa M ambao ni M kwa lugha ya Kiingereza, hiyo ni konsonanti, alafu CHW, CH kwa sababu sauti moja, CH ile cha ile ni konsonanti, lakini ila ina herufi mbili.
Naam. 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 Kwa Kiingereza inajisimamia ile C inajisimamia kama sauti kivyake, konsonanti kivyake.
Naam.
Lakini kwa Kiswahili inakuwa sasa cha.
Naam, vizuri sana.
Naam. Naam.
Haya basi, asante kakangu Mugaisi, lakini nadhani ni swala ambalo tunahitaji kulizungumzia sana. Sarufi ni mojawapo ya changamoto kubwa sana kwa wanafunzi, mie nikiwa mmoja wao. Mwalimu, hebu tuzungumzie sasa sauti guma. Unaposema sauti guma unamaanisha nini?
Sauti guna.
Guna, naam.
Naam, sauti guna ni sauti ambazo husababisha mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Ndio.
Na ama wengine wanasema husababisha mrindimo.
Naam.
Wengine wanasema husababisha mtikisiko. Wengine wanasema husababisha msepetuko wa nyuzi sauti.
Naam.
Ni sauti ambazo ni nzito. Yaani tukisema guna inamaanisha sauti nzito ama sauti sepetuko.
Nzito, aha. Naam.
Na sauti hizi guna mara nyingi utapata kwamba inatokana na nyuzi sauti kuwa nene na nyembamba na ndefu.
Naam. Aha. Naam.
Samahani. Nyuzi sauti zikiwa nene na ndefu inakuwa sauti guna yenye mguno.
Aha. Naam.
Na unapotamka utahisi kwamba kuna ule mtetemeko wa nyuzi sauti ambazo zinapatikana kooni.
Naam.
Inatetemesha zile nyuzi sauti.
Aha.
Hiyo ndio sauti guna
Hivi mwalimu, tunapozungumzia sauti guna mwalimu, hebu kidogo pia tupe mfano katika sentensi, kwa sababu wapo wanafunzi wengine ambao ndio wameelewa maana yake, lakini pia wanapenda kuelewa kwa urahisi kwa kutakuwepo na mfano katika sentensi.
katika sentensi.
Naam.
Kwa mfano nikitumia kama ni sauti guna, mfano baadhi ya sauti guna ni kama ba.
Aha.
Neno kama ba. Nikisema tu kwa mfano baba anasoma gazeti.
Naam.
Utapata kwamba neno la kwanza baba limeundwa kwa sauti guna ambayo ni ba, kwa sababu inasababisha ule mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Ndio. Za sauti, naam.
Utasikia ba. Lakini kama njia ya kurahisisha sana mwanafunzi, kwa sababu wakati mwingine huwa vigumu sana mwanafunzi kutofautisha kwa matamshi, nikaamua kwamba ni buni formula, na nikabuni formula ambayo inaweza ikamsaidia mwanafunzi kutofautisha kati ya sauti guna na sauti si guna.
Naam. Naam. Aha.
Ile formula nikaandika haku, nadhani iko pale chini, hakufikisha
Ndio. Chupa theater.
chupa tieta.
Naam.
Hakufikisha chupa tieta. Ile. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna sauti guna na sauti si guna.
Naam. Naam.
Na nikasema kwamba konsonanti zilizoko kwenye kauli hii ni si guna. Kwa hivyo ukijua sauti si guna, zile zote ambazo zimesalia ni guna. Utakuwa umefaulu.
Hebu rejelea tena.
Hii formula hii ni kauli, hakufikisha chupa tieta.
Naam.
Kwa hivyo katika kauli hii kuna konsonanti ambayo nimepigilia mstari.
Naam.
Na utagundua kwamba hizi konsonanti zina sifa za ni sauti ambazo ni siguna. Yaani ni nyepesi unapotamka, hasisababishi ule mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Niko wa nyuzi za sauti.
Kwa hivyo konsonanti ambayo haipo kwenye kauli hii ni guna. Kwa hivyo mtazamaji ama mtahiniwa ambaye anajiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa afahamu tu kwamba konsonanti ambayo haipo kwenye kauli hii ni guna.
Si guna, ni guna ile ambayo haipo kwenye hakufikisha chupa tieta, yenye haipo katika formula hiyo.
Ni guna. Haipo ni guna. Ile ambayo ipo ni siguna. Kwa hivyo ukijua siguna umejua guna.
Si guna. Haya.
Na nikaandaa hata jedwali.
Naam.
Nikaandaa jedwali, upande huu nikaweka guna na upande huu nikaweka siguna. Na kitu muhimu sana ambacho mwanafunzi anastahili kutilia maanani pia ni kwamba sauti lazima iandikwe kwa herufi ndogo na itiwe ndani ya mishazari.
Ndio.
Ni lazima iandikwe kwa herufi ndogo na itiwe ndani ya mishazari. Utaangalia kwanza pale ni ba, ba, alafu pa. Alafu kuna
Kwa hivyo pasi
ba ni guna, pa si guna, da ni guna, ta si guna, ja ni guna, cha si guna, va ni guna, fa si guna.
si guna.
Kisha ukiteremka pale chini pia kuna ga ni guna.
Ndio.
Alafu nilikuwa naweka sauti ambazo zinakaribiana, zinatatanisha ili mwanafunzi aelewe vizuri. Kuna ga na kuna ka. Alafu kuna za na sa, kuna da na ta, kuna ga na alafu kuna ga.
Ndio.
Alafu nikasema pia vipua vyote ni sauti guna.
Vipua vote sauti guna.
Ni sauti guna. Pia huitwa nazali. Wengine wanaviita ving'ong'o. Na mimi napenda kutumia neno vipua kwa sababu gani? Ili mwanafunzi aelewe kwamba vinaitwa vipua kwa sababu unapotamka konsonanti hizi ama sauti hizi lazima hewa itokee puani. Ukiwa na mafua inakuwa ni vigumu sana kutamka sauti hizi.
Ndio.
Kwa hivyo ajue tu kwamba sauti hizi unapozitamka lazima hewa itokee puani.
Puani. Naam.
Kwa hivyo ni vipua. Kwa maana nikisema ma, ma, ukiwa na mafua itakuwa ni vigumu sana kwako kutamka.
Itakuwa ni vigumu kutamka.
Alafu kuna na,
Na.
hewa inatokea puani.
Naam.
Kisha kuna nya, vile vile hewa inatokea puani.
Puani ndio.
Alafu pia kuna nya. Kwa hivyo vipua vyote ama nazali zote ni sauti guna.
Guna.
Naam.
Ambayo lazima kuwe na mtiririko wa nyuzi ya sauti wakati unapotamka.
Unapotamka mtetemeko wa nyuzi sauti, msepetuko ama murindimo ama mutikisiko, hayo maneno yote yanakubalika.
Tetemeko fulani, tepesuko fulani, mrindimo fulani. Unapotamka lazima zile nyuzi zile kidogo zitetemeke kidogo, ndo ile sauti ije vizuri, iitwe sauti, iwe ni sauti guna.
Sitetemeke itwe guna. Naam.
Vizuri sana.
Naam.
Naona muda wetu unaendelea kutupa kisogo, Mwalimu Masinde, lakini nadhani matumizi ya sarufi ama sauti za Kiswahili hizi ni swala ambalo hatuwezi tukalizungumzia kwa dakika 50.
Kwa dakika. Ni swala ambalo linastahili kulitilia maanani sana. Hata kuna wimbo ambao nilikuwa nimewaandalia wa sauti pia ambao utasaidia hawa wanafunzi sana kuelewa sauti.
Ndio.
Kuna wimbo pale chini.
Kwa hivyo tuko na wimbo wa konsonanti ambao tayari ushatupa ule, alafu pia upo wimbo wa sauti.
Naam. Wa sauti unatusaidia kujua sifa pia za sauti.
Wimbo. Huu ni huwa ni ubunifu wako ama wewe ushirikiana na wenzako kubuni?
Kuna ule ubunifu ambao ni wangu na kuna ule ambao tunashirikiana pia na wataalamu ambao pia wamebobea zaidi.
Naam. Vizuri.
Naam.
Vizuri. Sasa uko tayari kutupa huo wimbo wa sauti?
Naam, niko tayari.
Naam. Haya basi. Kazi kwako mwalimu.
Naam.
Naona tayari Mugaisi ashaweka wimbo wa sauti.
Naam. Naam, nasema kimadenderara kitambazalala kiyeyusho yawa hivi huyeyuka nazalimana ng'ananya hivi hupumua vipasuo paba tagada pia na aja hivi Sua vikwamiso saza shahagada vanafa hivi hukwama.
Hivi mwanafunzi anafaa kujifunza kipi kutoka kwa wimbo huu?
Wimbo huu ukirejelea vigezo vya kuainisha konsonanti.
Ndio.
Kigezo kimoja tunaangalia jinsi hewa huzuiliwa.
Ndio.
Kuna sifa mojawapo ya kuainisha konsonanti. Kwa mfano ukisema sauti, kwa mfano kama ni kwa mfano ukisema kikwamizo, kwa mfano kinaitwa kikwamizo kwa sababu unapotamka hewa inakwama kwama, inakwama.
Ndio. Kwama.
Kwa mfano kikwamizo. Kwa hivyo sifa mojawapo ukikuuliza utasema tu kikwamizo kutokana na ule wimbo.
Ndio.
Kwa hivyo hivi vyote ambavyo hewa inakwama kwama vikwamizo.
Hivi unavyosema kimadenderara, hapo unamaanisha nini?
Sasa nikisema kimadenderara namaanisha hiyo sauti ra inaitwa kimadende.
Ndio. Hiyo ra ni kimadende.
Inaitwa kimadende. Sasa mnataka kusema tu kimadenderara, amejua kwamba hiyo ra inaitwa
Hiyo sauti ra, hiyo sauti inaitwa kimadende.
bila shaka
Alafu sasa ukiingia kwa lala, unajua pale nimeona umeweka kitambaza.
kitambaza. Kwa hivyo sauti la inaitwa kitambaza.
Kitambaza.
Na mwaka jana swali la kwanza katika sehemu ya matumizi ya lugha karatasi ya pili walisema tofauti kati ya ra na la.
La,
Mwanafunzi alistahili tu kutumia wimbo aseme tu ra ni kimadende ilhali la ni kitambaza.
La ni kitambaza. Kwa hivyo akishaujua huu wimbo basi inakuwa ni rahisi kwake.
Tutakuwa amepata alama. Alama kuhusu mada ya sauti na kwa alama ya bure. Naam.
Alafu sasa unavyosema kiyeyusho hapo, hebu nipe pale pa kiyeyusho. Kiyeyusho yawa hivi.
Kiyeyusho yawa hivi huyeyuka. Kwa hivyo kiyeyusho ni sauti ambazo hutamkwa kana kwamba hewa inatoka kana kwamba inayeyuka. Ukitamka kwa mfano nikisema yawa namaanisha ni ya na wa.
Naam. Wa.
No, ni ya na wa.
Yawa.
Hivi viwili vinaitwa viyeyusho. Na hivi viyeyusho pia huitwa nusu irabu.
Nusu irabu.
Kwa sababu inapotamkwa hewa hutoka kwa ulaini bila kuzuiliwa kama ilivyo katika utamkaji wa irabu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo nikisema tu viyeyusho yawa, jua tu kwamba viyeyusho ni ya na wa.
Wa.
Na vinatamkwa kana kwamba hewa inatoka kana kwamba inayeyuka.
Inayeyuka vizuri sana.
Naam.
Da. Mimi nadhani wanafunzi wanafaidi sana. Kama kuna mwalimu anayetazama sasa hivi na wanafunzi wako wafaidi. Naona pale chini kuna masala fulani ambayo uliyapanga. Acha niombe niazime muda wa dakika kama mbili tafadhali mwalimu.
Naam.
Tumalizie ile kazi uliokuwa umeiandaa hasa pale chini, kwa sababu nimeona sifa za baadhi ya konsonanti umezikwisha pale, na vile vile tofauti kati ya ba na sa.
Naam. Kwa hivyo nilikuwa nimeandaa kwa mfano vigezo vya kuainishia konsonanti.
Naam.
Nikasema kigezo cha kwanza ni jinsi hewa huzuiliwa.
Ndio.
Kigezo cha pili ni hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Nyuzi za sauti ndio.
Kigezo cha tatu ni mahali au ala ya kutamkia. Na nikateua sauti mbili. Niliteua ba.
Ndio.
Nikasema mwanafunzi akipewa adondoe sifa za konsonanti ba, akirejelea kigezo cha jinsi hewa huzuiliwa, arejelee ule wimbo kipasuo. Nisema vipasuo pa ba. Kwa hivyo ba ni kipasuo, tukawa ametuzwa alama.
Ndio.
Kisha kigezo cha pili, hali ya mtetemeko wa nyuzi sauti, nilikuwa nawapatia formula.
Ndio.
Akiangalia kwenye formula ataona mahali ba. Kwa hivyo ni guna.
Ni guna.
Tukamepata alama ya pili. Kisha mahali sauti hii utamkiwa wapi? Utafanya nini? Utaitamka. Ukisema ba, ba inatamkiwa mdomoni. Mfano nasema hutamkiwa midomoni. Tukawa ametuzwa
Alama.
alama tatu.
Naam.
Kisha kuna konsonanti sa. Ukitamka tu kutoka na matamshi hewa inakwama kwama. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kikwamizo.
Sababu hewa ina kwama kwama.
Wakati hata wewe mwenyewe katika mtihani ukijaribu kutamka ukahisi kwamba hewa inakwama, basi unajua hicho ni kikwamizo.
Kutamka tu na kwama kwama, kikwamizo. Kikwamizo. Na hewa unapo unatamka, hewa inazuiliwa kisha inaachiliwa kwa ghafla kama mpasuko. Kipasua.
Hicho ni kipasuo.
Kwa mfano, inazuiliwa kisha inaachiliwa kwa ghafla kama mpasuko. Kipasua.
Na wakati pia ni kama inayeyuka.
Inayeyuka, kiyeyusho. Na wakati hewa inatokea puani ni kama inapumua,
Kiyeyusho. Ndio.
kipua.
Ndio, Vizuri sana.
Kipua. Kisha sasa tukasema sauti sifa nyingine, tukisema kwa mfano hii sauti tukasema hutamkiwa ufizini. Unapotamka unaangalia ufizi wako umeinuka na umekuza sehemu gani.
Kidogo.
Kutamka utakuta kama inatamkiwa ufizini.
Naam.
Kisha ukiangalia ile formula hakufikisha chupa tieta, utaangalia kuna mahali. Kwa hivyo sauti siguna.
Msiguna sauti.
Utakuwa umepata nadhani bila shaka utakuwa umepata sifa nifu. Na pia ukiulizwa utofautishe kati ya ba na sa, vile vile rejelea vile vigezo vitatu. Kwa mfano nikisema ba ni guna kwa sababu inasababisha mtetemeko wa nyuzi sauti ama mrindimo. Ile hali sa ni siguna kwa sababu ni nyepesi, haisababishi mtetemeko wa nyuzi za sauti.
Vizuri sana.
Naam.
Na mwalimu, mimi nahisi kwamba hili ni swala ambalo ndio tunahitaji sana kulizamia, kwa sababu nimeona ubunifu wako ule utawafaa sana wanafunzi wengi, na mimi nataka nikushukuru kwa ukarimu wako, kwa sababu ikiwa wewe ni ubunifu wako ambao unatumia kurahisisha mambo unapowajibika kule Kegoye, na pia uje hapa kwenye runinga pia wafunzi wanaotazama, nadhani basi wewe una roho nzuri bwana.
Naam. Asante sana. Naam. Naam. Bila shaka lazima tufaidi wanafunzi.
Vizuri.
Naam.
Hebu nipe basi mwisho.
Naam. Kwangu nadhani na kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Kweli kweli kweli.
Kwa watahiniwa ambao wanatazama kipindi na watakia kila laheri wanapojiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa, na wale watazamaji wote nasema kwamba tutakutana wakati mwingine siku kama hii majaliwa.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Naam.
Hivi una mtandao wako wa kijamii ambao labda yule anayetazama anaweza kufuatilia? Labda kwenye ukurasa wa Facebook?
Mtandao bado ndio nilikuwa nataka nafikiria kuhusu wazo hilo.
Naam, sawa. Na nimekwisha kupa wazo basi.
Naam. Labda tu nambari yangu sijui kama.
Haya basi peane kwa upesi upesi nambari yako.
Naam, kwa hivyo nambari yangu ya simu labda kwa wale ambao wangehisi labda kwamba ingewafaa ni 07 ama tuseme 07 25 76 59 55, ama nisome kwa lugha ya Kimombo
Ndio. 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 Aha. Labda kwa wepesi wa yule anaye.
0725 76 59 55, 0725 76 59 55.
Haya basi. Ndio hivyo mtazamaji, nadhani tayari shazila dakika za Bili pamoja na Mzalendo ambao wamekuwa akisubiria, lakini nitaomba msamaha niondokapo. Sie kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha awamu ya kwanza ya dawati la lugha Jumamosi hii ya leo. Mwalimu Masinde, nakushukuru sana kwanza kwa kuja kwako.
Asante.
Asante kutenga muda wako na